Kevo. Niliona meseji yako ndo nikasema nikupigie. Sasa wewe unahisi shida iko wapi? Mimi ushauri wangu kwako, mtafute mzee Madima, ongea naye akakuwakilishe kama mshenga. Na kama utashindwa hilo, mimi niende nizungumze na mzee Madima ili akawe mshenga wa kwako. Mzee Madima pale tutaongea na Imani, yeye atasimama kama shehe kwa upande wako. Meseji ilivyokuwa inasema ndo mimi hicho nilichokiwaza. Wewe umesema Mariamu amehamia. Sasa shida iko wapi hapo? Kevo, mwanamke hahitaji vitu vingi ili ahamie nyumbani kwako. Yaani kuna vitu mwanamke akiviona moja kwa moja anajua hapa huyu mume wa kufanya naye maisha anahamia. Yaani mwanamke hahitaji kukuta flat, hahitaji kukuta sijui mayai, hahitaji kukuta sijui kuku kwenye friji, hahitaji kukuta matunda, sijui hahitaji kukuta. Yaani kuna vitu mwanamke mwenzio akikuta una godoro, una kitanda, una jiko la gesi, una visufuria tu viwili si tu vitatu hivyo, kimwiko chako, upawa, sahani zako tatu za maua maua, glasi, kaamia. Mara nyingi wanawake wanaangalia mtu wa kuishi naye, mtu sahihi wa kuishi naye. Wewe umepata bahati mzee wangu. Hilo jambo jema, jambo jema sana, jambo jema sana. Ndio iko hivyo, iko hivyo serious. Mwanamke huwa hahitaji vitu vingi sana. Kuna vitu akiviona tu yeye anahamia. Sasa wewe hilo ndio jukumu lako la kuhakikisha sasa uwe official, kwa sababu kukaa kiuni nayo haipendezi. Unatakiwa uwe official. Ndio maana nimekwambiaje, kama Mariamu amehamia nyumbani kwako, ina maana kuna vitu ameviona kwako, kwake vinastahili wewe kuwa mume bora, wewe kuishi na yeye. Ehe, ndio maana nikakwambia ongea na mzee Madima akawe mshenga. Hawezi mimi nizungumze na mzee Madima awe mshenga wako. Tumtafute Imani, anasimama kama shehe. Ina maana mzee Madima tukimtuma kule, akirudisha ujumbe, tunaongea na Imani, anaandaa makaratasi, tunaenda kuoa. Hahitaji mambo mengi. Ye mwenyewe si amelizia kwisha. Sawa sawa. Haya. Haya haya haya. Hivyo bwana.